Zamani tulikuwa tunasoma bwana. Unaandika paka mwanamke, yani mwandiko wenyewe paka mwanamke utasikia hello baby. Yaani mwandiko tu. Mwandiko umelegea.
Kisa
Tukipata hata katoto yani katakuwa ka beautiful kama kazungu.
Azel kaka zeluselu.
Hamna we. Ila hatuwezi kukataa Mungu akitoa. Tunashukuru tu. Kazee nako kapo.
Shikamoo.
Haukuwa upate kwa. Kazee akapona. Kavumilie tu.
Haya.
Ingia karibu ndani. Sikilizia tu mzee. Zamu yako ishaishaga.
Niweke wewe niweke nyuma ya speaker nisikizie milio. Pumbavu wewe. Kodi yenyewe shilingi 15,000 mbuzi. Unatamba. Hapo nimekukodisha. Ningekuuzia nyumba. Songenisumbua wewe. Taka nikutimue hapa useme mwenye nyumba nina hila. Wewe mtu chumba umefanya kama guest. Chumba kinapiga show time. Nyumba gani hiyo? Na wewe mwaka huu wewe atakukuta. Alafu humo ndani msipige kelele humo. Machizi. Hapo unaona mimi nalizika. Unapokuja kuja na wanawake, kwa nini usinipe hata mmoja ukanipa na mimi shift? Chumba lakini hata uzu.
Wewe mzee unaongea sana wewe.
Dakika hii tayari.
Unaongea sana mpaka unanikata steam.
Lazima usahau. Umezoea vitu kama hivyo. Na wewe njoo hapa. Njoo. Wewe utaratibu wa nyumba hiyo unaufahamu ufahamu? Utaratibu hapa kama nyumba ya wageni. Ukija na kuandika wewe na namba yako, inabidi mimi ndio nakuwa nawasiliana na wewe baba mwenye nyumba kama unakuja kesho au kesho kutwa. Usije nyumba kama guest.
Sijakuelewa.
Hujanielewa? Utanielewa mwisho wa safari. Leta jina.
Tashakia.
Shakira. Umekuwa mwanamke wa Jezi. Leo tena nyama. Namba ya simu.
0656 32 54 45.
45. Sasa hii nikikupigia unaongea kama mwanamke, unalegea, sauti inalainika. Yaani unailainisha la sauti. Yaani paka baba mwenye nyumba huko unajisikia. Unasikia hehe, sasa hapa naongea na mtoto wa kike. So ongea kama umetoka depo jana. Umesikia? Haya. Hiyo unakaa wapi? Ah, ashatoka kiburuguza. Buruguza.
Mzee unataka urudi kijana?
Ah, hamna, nilikuwa namuuliza tu huyu kijana unamfahamu? Akasema nakufahamu siku nyingi. Kumbe bwana ndo
Kausha basi. Mbona bwana
kuingia ndani moja kwa moja nyumba yako. Mtoto anaonyesha show mbele za watu. Na nikikasirika nauza nyumba yenyewe, mpumbavu wewe. Mwogo wa ng'ombe utaula kwa shingo, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Pamedamshi. Twende ndani ka Ulaya. Ha? Karibu ndani.
Leo umekuja na mwingine?
Karibu ndani baby. My one and only. My Bluetooth connection.
Umesoma Kiingereza wapi wewe? Kwa English course usisumbue sisi hapo bwana, wengi ndani huko. Unanikera mie. Unanikate, unanyamazisha nini? Mbuzi we. Wewe mwaka huu notice zinakuhusu. Unaingiza mademu hata baba mwenye nyumba sina. Kumbe kuna watu wanakuwa na laana eh? Sasa kwa nini usije siku moja moja na mimi ukanipokeza? Hapo ndo tunapogombana.
Wewe. Halo. Eh. Kibunda. Wewe punda. Lete kodi yangu.
Mzee unaharibu sasa mzee.
Lete kodi, lete kodi, lete kodi.
Kodi yako nakupa mzee vipi?
Hakuna. Wewe unaingiza mademu kama plate namba ya gari alafu kodi yangu ni lipi?
Nakupa mimi, si nimekwambia kesho kutwa tu.
Ah, hilo swala hakuna. Hapa nataka kodi yangu.
Wewe mzee kaa hapo bwana. Kama umechoka kuangalia, ingia ndani lala.
Niingie ndani nale?
Mzee vipi yani?
Nimetoka kuona maonyesho.
Vyumba wenyewe viwili tu hivi tunaanza kusumbuana.
Haya.
Mimi hela yako nakulipa.
Hapa nataka hela. Na utakio kesho kutwa, leo leo utakitoa.
Kesho kutwa tu.
Namba sinayo. Wewe nengeneka. Namtwangia sasa hivi. Na nimechukua namba kwa makini. Eh, halo. Wewe Mwajuma ndaa ndefu? Njoo, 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 njoo faster. Njoo kwa bwanako hapa nyumbani. Eh. Bwanako kadondoka kifafa anaumwa. Eh. Utakiona, sijui anatokea wapi. Tamjua leo mwaka huu. Wewe kodi yangu. Kodi yangu wewe unashindwa kunipa? Eti wewe kunipa kodi wewe? Wewe kunipa kodi huwezi. Unaingia na mademu tunabadilisha badilisha. Sasa wewe mimi leo nitakuonyesha kama mwenye nyumba. Wewe njoo wewe mama wewe, mbona unachelewa na wewe? Miguu imekaa kushoto kushoto kusema umechomekwa. Wewe.
Kuna nini mbona sikuelewi? Nini?
Wewe. Leta kodi.
Mzee nitakuchukulia.
Vipi?
Sasa hii.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nikaoge.
Nenda ndani. Ah.
Nataka nikaoge si
Nimekuletea mpenzi wako, ingia naye ndani.
baby.
Sasa nipite sasa.
Ukaoge wapi?
Baby utakuja kesho.
Unaizuia nini?
Hakuna kesho. Nenda mama, tena alikuwa panalalamika asubuhi.
Wewe vipi mbona sikuelewi?
Nataka tu nitoke, nataka tu nitoke.
Njoo tuende wapi?
Utoke uende wapi?
Njoo tukaongee ndani.
Eh. We mama, hebu ingia chumba chako huko.
Njoo tukaongee ndani vipi?
Mimi hata hiyo kodi ya miezi mitatu nishasamehe. Ingia.
Mimi nitakuja bwana. Sikiza, sikiza sasa.
Nini?
Sikiliza.
Nisikilizane. Kwani kuna nini mbona sikuelewi?
Wewe tangulia nyumbani. Pia.
Ukimwona mtu kavua shati mpirani ujue mechi ishaisha.
Na hii suruali vipi?
Tulia mzee.
Suruali hiyo alikuwa anacheza tennis.
Wewe unanitania?
Ndo nilitaka tutoke hapo twende beach.
Unanitania eh? Tushaanza kutaniana au?
Twende beach tukaogelee. Si unajua mke wangu sijakutoa out.
Haya, bichi inachanika wapi na wapi? Bichi ya udongo.
Mzee, mzee mharibifu wewe bwana.
Nenda kayone mwenyewe.
Chani.
Nenda kule. Huko.
Shaniharibia.
Wewe mwanaume.
Nikapigwe.
Wewe.
Shaniharibia mzee.
Jibu swali huko.
Nini? Anauliza.
Wewe kifundo. Naomba uje.
Nani huko ndani?
Naomba uje haraka.
Nani tu, nani mgeni?
Ugeni unaujua?
Dadangu kashuka leo leo.
Okay, njoo unielekeze mgeni. Sielewi, njoo unielekeze.
Eh? Ndani. Njoo tu tukae kwenye kiti cha mzee huku tuzungumze.
Kumbe wapi? Tukae kwenye kiti na keti
Kawe ukome, ukae pale unafuata nini?
Tunazungumza we mzee.
Uzungumze hapa sisemu au umesikia serikali ya kata hapa?
Wewe naomba uje haraka. Au kutoke nje mkulazimisha.
Basi ninarudi mimi narudi.
Unarudi wapi sasa? Rudi huku. Rudi huku.
Sasa
Yeah.
We maana unakuwa mpole.
usinitanie na kuheshimu.
Tandika huyo.
Nina ugonjwa wa pressure sasa.
Ah, pressure.
Pesa nini?
Naweza nikazimia. Wewe mzee mchochezi tu wewe.
Naomba twende ndani. Naomba twende ndani, usinitanie.
Mimi naumwa.
Naomba twende ndani.
Mimi naumwa.
Naomba twende ndani.
Lakini
Wewe usinitanie mwanaume, usinitanie. Ushanielewa?
Wapi? Kodi hujalipa.
Eh?
Huku kodi hujalipa.
Baba, naomba nataka nimalizane nayo habari ya kodi mtaijua yenyewe.
Tukazungumze basi, tukazungumze.
Nilichokiona huko ndani kinanitosha. Habari ya kodi baadaye wewe na mpangaji wako. Samahani baba.
Unajua thamani ya nyumba?
Naomba twende ndani.
Nakulipa nawe mzee suka.
Wewe.
Unajua thamani ya nyumba?
Naomba twende ndani.
Unanitia aibu.
Wewe usinicheleweshe, naomba twende ndani.
Na ndani huku ndani. Wewe mzee.
Huku kodi. Huku kodi.
Msinichanganye, msinichanganye.
Mzee lisha panic kwa hiyo
Wewe unanitaka nitaka?
nakupenda, I love you mwa.
Unanipenda mimi?
Eh.
Na yule wa ndani na?
Huyo. Eh?
Umepata kigumizi wa ndani nani?
Si useme nani?
Ndio mwanaume kicheche.
Mgeni yule mgeni.
Mgeni gani?
Ah, kicheche anatoaga nini?
Mwanaume kicheche.
Anatoaga
Hamna. Mimi sibebi kuku.
Nakupenda sio ni kumbe ndo unaniongopea. Nikiondoka kumbe ndani humu gesti, chumba chako gesti.
Hii nakupenda mimi wewe.
na
Unanipenda mimi.
Yaani kwa katika I love you.
unavoliaga kama upo peke yako.
Mambo gani haya unanizalilisha? Mambo gani haya?
Leo utajua hayo.
Mzee nenda basi ndani kwako mara moja.
Wazee wapo Chalinze huko. Pumbavu wewe. Unaniweka kama
Mzee naomba. Mzee sikia basi, unaniharibia wewe bwana.
nikuharibie nini ulipi kodi?
Mimi kodi simekwambia kesho kutwa mimi na.
Unadaiwa 9,000. Show time umefanya 3. 5,000 5,000.
Sasa hizo hazikuhusu short time hizo, si mimi nimepanga chumba na kulipa.
150,000. Kodi ishaisha.
Sasa sikilize mwanaume.
Hapa
Naam.
Sasa hivi habari ya kugombania mapenzi hakuna, watu wagombania hela.
Nakuelewa.
Ushanielewa? Sasa kuanzia
Na kuna mgodi unataka uteme.
leo mguu ninavyotoa hapa, ole wako nifuate fuate.
Usini
Ukija kwetu nakuitia mwizi.
njoo kwangu, mimi na nyumba wewe.
Malaya mkubwa wewe. Mwangalie alivyokauka.
sikia sasa.
Koma niache.
Wewe usikasike, mimi na nyumba.
Sikia.
Wewe mama.
Alikuwa cheupe mtoto wa watu.
Wanataka watu wasiokuwa na bahati, hata kodi ya nyumba hamna, mimi na nyumba ananikataa. Wewe.
Mimi sijakwambia kama nita nini nakupa kodi hapo.
Ile nyimbo iliyoimbwa na South Africa Johnson na. Umeachwa, kubali, kubali.
Mzee wewe.
Wapi?
Nani si ndani kwangu huko chumbani.
Nakudai kodi.
Sasa unanizalilisha mbele ya dunia, mbele ya umma mzee.
Nikuzalishe nini?
Kwa katika huruma.
Wewe unavyoingiza mademu sita sita humu ndani, mimi sizaliliki. Nimekuvumilia sana ujue.
Na mimi sinalipa kodi mzee. Unajua kwa ongea hata kwa sauti ndogo basi.
Kwenye madeni siwezi kukulipa. Eti niongee sauti ndogo kama nakuogopa.
Sikia sasa mimi katika hapo nitakuongezea nani katika kodi yako mimi nitakuongezea 10,000.
Nakudai elfu ngapi?
10,000 buku buku 10.
90,000. Short time 3, 5,000 5. Shilingi ngapi?
Hapo shilingi ngapi?
105,000. 105,000. Kama huna sasa hivi hamna kitu kuingia hapo.
Mbona sawa basi ngoja nichukue shati nikakuletea hela.
Hakuna shati hapa, haitoki fulana wala shati. Na nakwambia hiki chumba sasa hivi nafugia kuku.
Simu yangu ni ipo ndani nataka nichukue.
Simu yako ishaingia kwenye malipo.
Naenda kutoa hela sasa mzee nielewe.
Wewe mimi kama TRA nitatoa mimi namba siri nitaijua.
Ah, basi ni lazima hata shati lako tu nikachukue nikachukue.
Mpumbavu kweli, kwenye wenye mbavu wote senene. Ani wewe unanita upumbavu, mimi nikupe shati yangu?
Umenikataza kuingia ndani.
Sio nimekukataza hapa uingii.
Alafu mzee, mimi naweza nikaenda polisi nikasema umenibaka ndani, umenipiga, umenibomoa. Alafu naenda hivi hivi na shati hivi hivi sina.
Uko jela na bwana. Yaani ukienda kuishtaki mwenzio unafurahia. Naeka mikono juu narudi kwa bwanangu. Kwani hata kanisani watu si wanaimba Bwana wetu Bwana.
Nilikuwa naenda wapi?
Sasa unashangaa kwa na bwana jela. We nenda baba. Chenzi we.
Nilikuwa naenda huko.
Balangulu we. Hujui hata unapoenda. Sura kaa kunguni. Na nakwambia mwaka wewe. Wewe utapata mume. Unapenda penda bure. Wewe nyumba yangu unataka kuimiliki. Unaita watu visura kama vingobwe. Yule naye kwa sababu kavaa kidera kile kama kipanzia, anataka kuniletea masharti kwa nyumba yangu. Eti oh, mimi, oh, mimi. Wewe. Sete upumbavu bwana. Nyumba nimejenga, nimebeba tofali moja moja. Kutoka huko Kinyerezi mpaka Bangulo. Nabeba tofali na kuja kubeba nyumba. Anajenga nyumba tu. Hey, hey, hey. Wewe leo nyumba imeisha, unakuja kuifanya unajifanya kama gesti. Mpumbavu yupo hapa. Sichokoza ugomvi, nguvu sina. Allah akbar. Na mwaka huu utanijua. Na humu nafuga kuku. Kuku wapo. Watalala humu. Wataimba tu na mabata. Mabata madogo dogo wanaogelea. Mimi baba mwenye nyumba huko najibu. Kwa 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 kwa. Kwa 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 kwa. Mbuzi we. Nyumba bure. Kulala mshahara.